Comoe Stars, Koma Sava, mambo vipi? Uko vizuri? Mimi naitwa Cisco, hii ni Data Sports, hakika no bla bla. Njoo hapa tuzungumze na chuma cha Mjerumani Ambokile. Ni miongoni mwa watu ambao wanapiga spana kweli kweli, lakini leo hii tunataka maoni yake juu ya hili sakata linaloendelea juu ya makocha ambao mara kwa mara wakiojiwa wanazungumza kuhusiana na marefa, lakini wako mashabiki, wanachama na viongozi wa timu kadha wa kadha wakiojiwa tu kwenye vipaza wanazungumza juu ya marefari wanashindwa kuenenda na kasi ya ligi kuu ya soka Tanzania bara. Mtazamo wake uko vipi? Je, ni kweli marefari wetu wana changamoto hiyo ama kuna mambo yanakuja? Lakini sanjari na hiyo pia unakwenda kusikia juu ya kiwango cha mchezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba Leonel Ateba Mbida. Wengi wanaona kama vile anafunga, lakini bado klasi yake haiko pale ambapo wana Simba wanapataka. Endelea kuwa nasi sako kwa bako ili usilele matangazo jadidi kweli kweli yasiokuwa na shida wala shaka yoyote. Chuma cha Mjerumani ndiyo naye anaitwa Ibrahim Ambokile, wengine wote ni photocopy.
Ni kimoja tu Tanzania. Yes. Niko peke yangu. Wewe lete maswali hapa. Lete maswali.
Sawa, kumekuwa na mjadala ukiibuliwa na baadhi ya wanamichezo, si wote kwa maana ni baadhi, na wewe na ndio maana nataka pia maoni yako. Wengi wanaona kama vile marefari siku hizi wamekuwa hawana ubora kwenye mechi kadha wa kadha, hasa wakizihusisha zile mechi za mnyama. Unadhani hii imekaaje kwa upande wako?
Ninachoweza kukisema kuhusiana na waamuzi, huu ni ugonjwa wa dunia ambao wenzetu ambao wameendelea wameona ni vyema walete VAR.
Yes. Okay. Ndio. Yara, yes.
Sasa kama na sitafikia kiuwezo, huenda tukaleta VAR.
Ndio. Okay.
Lakini ni ugonjwa ambao upo dunia nzima.
Very sure.
Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema ni ugonjwa ambao umekosa tiba.
Okay.
Waamuzi kushindwa kumakinika na mienendo ya mechi.
Okay.
Lakini katika soka la Tanzania
Yeah.
waamuzi wako wengi ambao wamesimamishwa kutokana na matatizo mbalimbali.
Yes, so doctor.
Lakini kwa msimu huu, kwa hizi kelele ambazo zimeibuliwa na upande wa Young Africans, naweza nikasema tu kwamba waamuzi hawa tutawaona wabovu sana kwenye mechi za Simba kwa sababu ya ubora wa Simba na spidi yao waliokuwa nayo.
Ndio. Hapo nataka urejee tena.
Waamuzi msimu huu tutawaona wabovu sana kwenye mechi za Simba kulingana na ubora wa Simba na spidi yao waliokuwa nayo.
Ndio. So doctor. Ndio. Ala.
Simba wana spidi sana.
Ndio.
Simba wanapita kwenye njia afu hapo kasi. Kwa kama mwamuzi alifeli mazoezi huko, si ndio?
Ndio. Yes.
Au watu wengine tu watawapa lawama waamuzi kwa sababu ya ubora wa Simba tu.
Okay.
Ndio maana nimeona watu wengi wameweza kuzungumza mambo mengine ya ovyo.
Yes.
Faulu ilikuwa ni nyepesi sana. Naomba uniambie, kwenye kanuni sheria 17 kuna mahali pameandikwa kuna faulo nyepesi na faulo nzito?
Na Paulo Nzito hakuna.
Hakuna, iko kama dhambi tu.
Yes.
Hakuna dhambi kubwa na wala ndogo.
Dhambi.
Kuua na uongo yote ni moja. Kwa hiyo ninachowaambia ni kwamba kasi ya Simba na hii itaendelea.
Yes. Okay.
Amini ninachokuambia. Mbona hawakusema wakati mwamuzi, si ndio?
Kasi.
Hawakusema wakati mwamuzi kwenye mechi ya Simba na Yanga, si ndio?
Ndio.
Watu wa Simba walisema ule mpira ulitoka kati Musa Kamara na kwenda kuupanchi ule mpira.
Ndio.
Watu wa Yanga walisema, walikaa kimya, ndio kwanza wakaenjoy, watulie.
Walikaa kimya.
Dawa inaingia, ukijitingisha utamwaga dawa. Sawa, tatizo la waamuzi liko duniani.
Na kusikiliza. Okay.
Lakini kwenye msimu huu, ubora wa Simba huu, hii ndio faida kuwa na wachezaji vijana hii sasa.
Ala.
Malalamiko yote ni faida kuwa na wachezaji vijana.
Wachezaji vijana, kwa hiyo mkitaka mpimane mnapimana kweli.
Yes. Kwa kama una mwamuzi ambaye umri umekwenda kama mwalimu mkuu wa sekondari, lazima atafeli. Unanipata vizuri? Na malalamiko yatakuwa mengi sana.
So doctor. Ndio.
Kwa hiyo haya malalamiko yanayotokea Young Africans, mimi nawaambia wana Yanga, waamuzi msimu huu, ubora wa Simba she hatari. Msimu uliopita wakati Azizi anapiga makombora ya maana, watu wakasema magolikipa yetu nchi wabovu.
Ndio. Yes.
Nikasema jamani, Azizi anafanya training ya kupiga yale makombora ambayo msimu huu amejisahau kufanya yale mazoezi.
Okay, ndio maana tuyaoni.
Apigi she afanye mazoezi.
Ni kweli.
Unanipata vizuri?
Very sure.
Lakini watu wakasema magolikipa wanaongwa.
Walisahau ubora wa Stefan Aziz Ki.
Msimu uliopita kila timu ikutana na Young Africans, watu wanasema timu hizi mbovu.
Ndio.
Hapana, ilikuwa ni ubora wa Yanga. Kwa hata matatizo ya waamuzi msimu huu ni ubora wa Simba.
Ndio.
Simba anatembea, asikwambie mtu. Simba, wewe angalia mechi ya Simba kuiangalia mpaka una enjoy. Hakuna anayelala uwanjani.
Yes.
Kwa haya yanayozungumzwa haya sio kwa bahati mbaya, ni ubora wa Simba Sports Club.
Okay.
Bana, haya yanayozungumzwa ni ubora wa klabu ya Simba na si kweli na watu wanavyoweka kwamba Simba inapendelewa. Hapana, ubora wa Simba unafanya waamuzi labda waonekane wanashindwa kukosa umakini pindi wanapokuwa kwenye mpira wa miguu. Hayo ni maoni yake Ibrahim Ambokile, na hii ni Data Sports. Tunaendelea pia kukupa taarifa za kina kweli kweli juu ya hiki ambacho nilikwambia hapo awali ya kwamba tutagusa waamuzi, lakini tutakwenda kutazama pia wachezaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, akiwemo Ateba Mbida ni miongoni mwa wachezaji ambao wanapachika mabao, lakini watu wanaona kama vile kiwango chake si kizuri sana hivi. Hivi ni kweli Leonel Ateba anafanya shughuli kubwa, lakini watu hawaoni? Hii tunaitafsiri vipi chuma cha Mjerumani?
Yes, Leonel Ateba, ukifuatilia interview zangu zote ambazo nimefanya kwenye online tofauti tofauti, hakuna mahali ambapo nimewahi kumkatia Leonel Ateba.
Yes. Yes, doctor. Okay.
Hii ni sawa na Nabii Elia Mpanzu.
Ndio.
Nilisema Mpanzu sitozungumza chochote mpaka nimuone. Baada ya kumuona kwenye mechi ya Super Nkurukumbi Kagera Sugar nilisema neno.
Ndio.
Sasa kwa mchezaji kuna vitu viwili.
Ndio.
Kuna mchezaji anaweza asifunge goli, si ndio?
Yes. Yes.
Lakini akawa na ubora kiwanjani kuifanya timu iweze kuscore.
Very sure.
Nakupa mfano mmoja. Yannick Bangala Litombo alikuwa na goli ngapi? Kwa nini alikuwa MVP? Ni utendaji wake wa kazi kiwanjani.
Wakazi kiwanjani, very sure, yes.
Sawa?
Yeah.
Mtu kama Kibu Dennis, si ndio? Ana magoli mangapi mpaka dakika hii?
Kwenye ligi nehi.
Ingia kwenye 18 zake ndio utajua.
Kile chuma kama wewe.
Unanipata vizuri?
Yaani kile chuma kile unakata unadondoka wewe chenyewe kinakwenda.
Leonel Ateba Mbida Tevez. Yule ni hatari shekhe.
Leonel Ateba Mbida Tevez.
Tevez hatari. Yaani ni striker ambaye uko na mpira beki anapokaribia yuko nyuma yako, unajua nyuma kuna striker.
Yes.
Wewe angalia kazi yake anayoifanya.
Yeah.
Ni striker ambaye akimbii kama chini kuna moto kama Dube, haiwezekani.
Yeah.
Dube anapokimbia unaona kama huyo ndo anaogopa moto.
Ala.
Yes, lakini Mbida Christian Leonel Ateba Tevez Mbida, sheria ni habari nyingine.
Anakufundisha namna hii. Ateba Mbida.
Ana goli ngapi sasa? Labda Dube afunge kwenye mechi mbovu ya kesho dhidi ya Ken Gold.
Wamesajili Ken Gold, wako pale akina Bernard Morrison, wako akina Kelvin Yondan, wako wachezaji pale kina Msuva, wameongeza wachezaji wakubwa mno.
Sikiliza Data Sports.
Ndio.
Sikiliza Data Sports. Hii Ken Gold hii haiwezi kuifunga Young Africa.
Ken Gold?
Haiwezi kuifunga Young Africans. Labda Young Africans inifedheshe.
Ndio. Labda.
Young Africans initie aibu.
Okay.
KMC hakuna uwanja mgumu msimu huu kama kuifunga Yanga KMC pale.
Ala.
Amini ninachokwambia. Yaani Ken Gold imetoka na safari na Usu Hakima mpaka Dar es Salaam ifunge Yanga Afrika. Haiwezekani. Amini ninachokwambia. Kwa issue ya Christian Leonel Ateba Mbida Tevez, sheni habari nyingine.
Ateba Mbida. Okay.
Yaani yeye pekee hata kama hatofunga ni bora uwe na yule kuliko Dube.
Hata kama wafungi.
She anafunga magoli magumu, anafunga magoli mepesi. Kunyang'anya mpira ufanye kazi.
Okay.
Dube anafunga nafasi za wazi tu. Tena kwa timu ambazo mbovu mbovu kama wale Copcom tumewaona. Kaombewa lini Dube? Anakwenda miezi mingapi hapa? Kafunga mechi mbili tu.
Yes.
She kuna muda hata kama ukiombewa kama hauna ubora hauna tu.
Maombi na jitihada.
Ni yes. Ya sasa na mtu ambaye yeye akili hana darasani afu kaenda kuombewa. Kweli Mungu anaweza kutenda, lakini kama una akili lazima uzungushe. Unanipata vizuri?
Lazima uscore.
Ndio ninachokuambia hicho.
Ndio.
Dube ni mshambuliaji wa kawaida sana. Na mimi nilisema mapema, nikasema Young Africans haikudeserve kuwa na mtu kama Dube.
Okay. Okay.
Watu wakasema atafikisha goli 18 msimu huu. Ana goli ngapi mpaka dakika hii?
Hatari.
Ana goli 5.
5,
Tena kwenye mechi mbili. Yanga amecheza mechi ngapi? 15 mpaka dakika hii.
15, 16, 16.
Mechi mbili, 16, toa mbili, 14.
Haja score.
Striker anazurura tu uwanjani na mshahara anachukua. Sikiliza Data Sports.
Ndio.
Nimesema siku moja kuna haja ya vilabu vyetu kuwa na umakini kwenye mikataba ya washambuliaji au mawinga.
Yes. Okay.
Winga ambaye fomu yake mbovu, maana inabidi awepo mtathmini wa fomu, awepo mtathmini wa kukalkulate goli.
Okay. Yes.
Huwezi ukawa na striker mechi 14 afungi na mshahara anachukua mrefu vibaya mno. Si hasara hiyo? Kwa sababu moja kati ya malengo ya Young Africans kumleta Dube ascore.
Very. Ndio.
Aipe Yanga mataji, aipeleke mbali ligi ya mabingwa Afrika.
So that very sure.
Fomu yake inasemaje? Magoli yake yako mangapi? Lakini mshahara anachukua. Eti namshukuru wa fulani amenisaidia, ala, haiwezekani. Sasa vilabu, huu ndio muda wa kuingia msituni.
Ndio.
Mikataba ya msimu ujao, weka vipengele.
Yes.
Mechi 16 hujafunga goli tunakunyoa. Yaani usha terminate mwenyewe mkataba. Vinginevyo utakuwa na mizigo. Leo ukiangalia Dube mmoja, si ndio? Yaani ukimchukua, hakuna mtu ambaye nilimpenda, alipitia kipindi kigumu sana.
Yes.
Mwamba mmoja anaitwa David Molinga Falcao.
Yeah, mtoto ya ng'ombe.
David Molinga angekuwepo Yanga hii ni zaidi ya Dube.
Ndio. Molinga.
Amini ninachokuambia.
Watu walikuwa wanasema mzito shida.
Amescore goli ngapi? Dube anamaliza msimu huyu. Kwa wale watafiti wa data waende waangalie David Molinga, Yanga ungaunga mwana ya Mwinyi Zahera Papa, alikuwa na goli ngapi kwenye mashindano yote? Fananisha anachokifanya Dube.
Tofauti.
Maana yake nini? David Molinga alikuwa yuko bora vibaya mno.
Ilikuwa bora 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 kuliko
Yaani Molinga mmoja Dube sita. Molinga huyu Dube sita.
mmoja.
Yanga waingie sokoni. Amini ninachokwambia. Na ifike mahali hawa makocha wakija kuwa na mapendekezo ya watu fulani wa kutoka nje wamewaona kama ni kweli, mikataba yao iwe na vipengele.
Yes. Yes.
Kwa sababu mmoja kati ya mgogoro wa kuja Dube, Gamondi kumtaka yule.
Ndio.
Gamondi alishaanza kumtengeneza Joseph Gede. Si ndio?
Yes.
Joseph Gede ndani ya Yanga amecheza mechi chache kuliko Dube.
Yes.
Gede ana goli nyingi kuliko Dube.
Yeah. Very sure.
Unanipata vizuri?
Vizuri mno.
Maana tunataka tuzungumze takwimu sasa.
Ndio.
Haya, leo nakuja kumuona Gamondi Bwege. Oh, alikuwa anaruhusu watu kuwa na uhuru wa kwenda kulewa.
Wachezaji wakapoteza ile.
Meneja kazi yake nini meneja?
Meneja naye kuna wakati kocha anamwambia nataka wachezaji wafanye hivi, wape uhuru wachezaji.
Hapana, meneja yeye ndio mamlaka yake kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa sawa. Meneja aliripoti kwa management kwamba Gamondi anasema wachezaji waende kitambaa cheupe.
Labda lilipoti na ndio maana viongozi wakalitendea.
Wangesema tumeachana na kocha kwa sababu moja mbili tatu, sio ugomvi. Ndio maana nasema ifike mahali viongozi, hata kama mchezaji mmemchukua kwa mkopo, semeni. Mbona Azam anasema?
Yes.
Azam anasema, mimi nawapongeza sana Azam FC, wako open. Tumemchukua fulani kwa mkopo wa miezi 6, tumemalizana na El Merreikh, kwa hivi sasa Mustafa tuko naye mazima. Kuna shida? Ni biashara ya mpira. Lakini wewe ukificha ficha ndo haya sasa.
Wanasema mchekea mwiba mguu utatenda.
Ndo haya nayoyasema sasa. Unanipata vizuri?
Vizuri sana.
Yaani Gede mmoja Dube 8, Molinga mmoja Dube 6. Haiwezekani.
Yeah.
Waweke vipengele. Mchezaji anajisanua kabisa, una shughuli, nimetiwa moyo, nimetiwa moyo. Wewe kuandaliwa kimpira kiushindani, wewe level yako ni ya kawaida. Labda mechi ya fufukia Ken Gold hapa. Maana Yanga inaenda kucheza na marehemu pale.
Ala.
Sasa wewe Ken Gold anafungaje Young Africans?
Hii lakini nimekwambia.
Yanga inaenda kulipua bomu mochwali.
Mambo kile nimekwambia wamefanya usajili mkubwa hawa kina.
Usajili wa nani? Umesajili mchezaji ambaye sio active, anakuja kujitafutia mechi ya ligi kuu. Kama Ken Gold wanataka kuja kufufukia wa Yanga, Yanga watakuwa wamenifedhesha sana.
Ndio.
Kwa sababu hii timu ukiangalia imefanya usajili wa wachezaji ambao sio active.
Yes.
Maana ya kusajili mchezaji wa dirisha dogo awe active, mlete. Umeona somewhere kuna pengo, mlete hadi ajaze kitu au aongeze kitu.
Ndio.
Hayo Morrison maamusho kucheza lini? Tena nasikia huenda akakosekana kesho.
Yes, huenda hayupo. Yeye shughuli yake inakuwa kwenye maneno.
Aya, nani mwingine umemleta hapa? Unamleta nani mwingine? Wachezaji wote ambao wamewasajili walikuwa hawachezi.
Akina James Msuva, Kevin Patrick Yondan, Simon.
Msuva nchi tunamjua mmoja tu. Simon, nchi Msuva namjua mmoja tu.
Kina Gift Mauya
Sasa huyo Mauya huko alikotoka Black Stars alikuwa anacheza.
akuacheze.
Sawa, kuna watu kutoka magharibi wako kibao pale.
Yes.
Anacheza wapi Msuva?
Changamoto.
Huyo nani huyo nani Mauya?
Ni Mauya.
Anacheza wapi? Kwa sababu hao wote wanakuja kujitafuta kwenye mechi ya Young Africans.
Yeah.
Na Yanga ndio mechi ya kupata magoli mengi. Kumbuka Yanga ukiingia kwenye mfumo goli 5 4 kawaida. Pale KMC, wewe subiri uone.
Wanakutana.
Mimi nipo hapa.
Mvua.
Labda Yanga ambaye kunifedhesha. Natumai hii mechi nione striker anakwenda kuondoka na mpira hii mechi.
Yes. Yeah. Na inawezekana.
Kama ikitokea yes, mpira ni discipline sawa, naamini hicho kitu. Lakini sio kwa level ya Bongo. Kwa level ya Bongo, Yanga asipoondoka mtu na mpira kwenye hii mechi, kwa hawa Ken Gold, hii timu mbovu she.
Ni changamoto. Yes.
Nilishasema tangu siku nyingi sana.
Timu mbovu sana Ken Gold. Tena wakati wanapanda ligi kuu, nyie usajili wenu huu ligi kuu inaga majaribio.
Yes.
Na ndio maana mimi ni muumini wa kwanza ambaye ukiniambia leo hii Azam imeshiriki michuano ya kimataifa hapa si walaumu. Wewe sio mtu wa mpira. Coastal Union kwa sababu ni mashindano ya kwanza wameondolewa, mimi si walaumu. Wewe sio mtu wa mpira. Hakunaga mashindano ya majaribio.
Yeah.
Hakuna mashindano ya majaribio.
Kweli.
Nenda si umejipanga kukompiti.
Yes.
Fanya usajili. Fanya usajili, ingia sokoni, lete watu. Wewe unakuja sina cha kuwalaumu sheke. Ndio yale yale. Mchambuzi kabisa yuko kwenye mic kabisa anasema oh, unajua ile foul kwa nyepesi sana ile. Hiyo nzito iko wapi? Ovyo kabisa.
Bwana, nikushukuru sana Ibrahim Ambokile kaka.
Assalamu alaikum.
Nashukuru sana kwa madeni yako.
Pamoja sana.
Sawa, bwana ni Ibrahim Ambokile huyo, umepata kusikia pamoja naye tumezungumza mengi na mazuri, lakini wakati tunazungumza pia hapa niko na taarifa njema nataka nikupatie japo kidogo kutoka Bati Quality, kwa sababu hii ni kampuni bora Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote. Ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile zenye matilio ya chenga chenga zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Unanunua bati wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako. Mimi naitwa Cisco, tukutane tena muda na wakati mwingine. Tosha kusema wailalika maasalam.